Mbote huyo akitupeleka moja kwa moja kuingia katika mjadala na mdahalo na mada kubwa ya ndondi hapa Kenya. Shirikisho la ndondi hapa Kenya likiwa chini ya rais wa sasa John Kameta, ambaye wakati mmoja akiwa hapa Mikiki Mikiki alinibia siri kwamba hatosimama safari hii, ametosheka na anataka aende afanye mambo mengine, manake kwa kiasi fulani anahisi kwamba 90% amefanya kile kilichomstahili yeye akifanye. Lakini kuna ile kundi lingine pia linasema uchaguzi utafanyika Mei 28 katika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani. Sijui kama uchaguzi upo haupo. Wacha haraka upesi nimlete ndani John Kameta ambaye ametenga muda wake kuwahi hapa ndani ya Mikiki Mikiki siku ya Ijumaa. Karibu sana rais wangu.
Asante sana, nashukuru kuwa nawe.
Mungu ni mkuu.
Nyumba kubwa hii.
Sasa tuingie hapo moja kwa moja kwamba kuna ile kundi lingine linasema kwamba uchaguzi upo. Umemsikia akisema pale kwamba anataka kubadilisha mambo kadhaa kuhusu timu ya taifa, kuhusu vijana chipukizi, mustakabali kiujumla wa ndondi hapa Kenya. Kimaoni yako, uchaguzi upo haupo?
Bana Makori, wajua Waswahili wanasema kwamba kusema ni rahisi sana. Kusema nitaenda London, lakini mdomo hauendi London. Sasa mimi nashangazwa sana na mazungumzo ya Bwana Mbote ambaye kusema kweli ameua boxing Nakuru kabisa, hakuna boxing. Leo hii wao wako katika ile wanaita first leg yao ya novices, na yeye hana timu hapo Nakuru.
Na nilimtafuta sana aje hapa, akaniambia anakwenda Nakuru.
Hawezi kuja, hawezi kuja, atakuja kufanya nini? Yeye alienda akachukuliwa, akapigwa brush, akaletwa katika, na haya ndiyo makosa makubwa ambayo yametokezeana na idea ya Sports Act yenyewe ni nzuri sana. Ilikuwa ilete sanity, ilete usafi ndani ya federations, lakini Registrar of Sports alifanya step ya kwanza alikosea, kwa sababu wanasema walikuwa wanataka zile federations zilikuweko zitransit ziingie katika Sports Act. Kizungu mimi sikijui sana, lakini transit inaleta neno transition ama kuhama kutoka upande huu mpaka upande huu. Sasa Registrar of Sports, yeye mtu akienda pale akisema yeye ni wa boxing, anamwandikisha, haulizi ametoka wapi, yeye ana cheo gani, mahali anatoka. Kama Mombasa kwa mfano, wale walienda kotini. Mombasa imekuwa na ngumi miaka yote. Walitoka vijana pale wakaangalia ile weakness ya hiyo act. Wajua kila act ina weakness yake. Wakakimbia wakaenda kwa registrar. Na kwa sababu alikuwa na instructions kutoka kwa bosi wake kwamba Kameta simtaki, akawapatia wale forms. Haulizi the governing body kwamba nyinyi watu wenu wako wapi na wapi na wapi, tupatie list ya wale affiliates wenu, ndio tukifanya transition wakitoka kutoka kwa ile registrar wa kitambo mpaka kwangu mimi, iwe ni ile nyumba imehama kule mpaka kwa hii mpya. Hapo ndio tulifanya makosa na imecost hii nchi sports gharama kubwa sana. Wewe uliona tuseme FC Leopards, jamaa ameenda pale kwa registrar akapewa forms, imekaa kotini siku ngapi? Inaumiza federations. Sasa mimi mawazo yangu, wako Nakuru leo wanafanya mchezo wanaita first leg. Je, huu mchezo umesimamiwa na referee and judges gani? Kwa sababu Kenya tuna Don King Muthoga ambaye yeye ndiyo two star, anasimamia, anafaa kusimamia mchezo kama huo. Nakuru yenyewe Coach Carlos, hata ukimpigia simu sasa hivi atakwambia amekataa kupeleka timu pale, na anajiita yeye Mbote ndiye chairman wa klabu ya Nakuru, lakini hana box hata moja. Wamekataa kucheza, manake wanajua wakicheza pale watakuwa wamepoteza ile direction ya mchezo wa ngumi, wanafuata sheria. Kile kimetokezea ni kwamba lazima pia, nimeona Abdul Nasir juzi akisema, wakili mkubwa akisema njia pekee ya kushika ya kumaliza corruption hapa Kenya ni through lifestyle audit ama audit ya lifestyle. Pesa inayotumika sasa hivi kwa boxing, mimi ninashuku kama imefanyiwa kazi ya kisawasawa. Wanaenda mahoteli makubwa makubwa, wamezunguka Kenya nzima wakinunua gloves. Unajua Kuwa na boxers ni kitu kimoja na kuwa na gloves ni kitu chengine. Waweza kuwa na gloves, mapipa na makarton, lakini kuwa na boxers, boxers hajengwi siku moja, hanajengwa. Sasa wao vile mchezo kama leo wamepeleka Nakuru, wanaenda wanatengeneza certificates ili kumwadaa registrar of sports kwamba tumekuwa tukifanya michezo. Wakikataa, fact ama sheria inasema you must play kwa michezo ambayo imeandaliwa ama imeandaliwa na BAK. Internationally, AIBA inasema utapoteza haki yako ya kupiga kura, utapoteza nafasi yako kama nchi kama haujacheza kwa miaka 2 kwa mchezo ambao umeandaliwa na AIBA. Na hiyo tumeiboro tukaileta locally kwamba kama hujacheza kwa mchezo ambao umeandaliwa na BAK, wacha BAK gush. Watu wanatumia jina ya BAK vibaya, kama ile walifanya hapa Charter Hall, wakaita national selections. Sasa hivi Bradlin amewachua mamake, kijana anakaa kama ameugua kichaa, alafu mwishoni alipigwa ngumi kwa sababu, na nilisema mwanzoni nikasema ni vizuri mchezo wa ngumi uandaliwe na wale watu ambao wameidhinishwa, kwa sababu kwa tamaa ya kuprove a point mtoto wa mtu ataumia.
Alipigwa ngumi na ndio aliumia.
Ataumia kivipi? Kwa sababu atakuja apewe a very qualified boxer na yeye ni novices. Wakamchukua wakamwandaa, wakamwambia tutakupatia senti. Na unajua ndugu zetu jamani, boxing tumetoka chini kidogo. Sasa kuambiwa atapewa senti, kijana akaingia kwa ulingo na boxer very qualified ambaye amechezea national team, akapigwa, akakimbizwa hospitali, wale wakamwacha kule. Mamake akamchukua, wakaenda wakamchukua, wakamdanganya tutakutoa National Hospital, tutakupeleka private, wakampeleka. Hivyo sio propaganda, maanake Kameta haishi na propaganda, maanake najua propaganda zina mwisho wake
Awishi na propaganda John Kameta.
kabisa.
Uchaguzi upo,
Uchaguzi utakuwepo kati ya mwezi wa 7 na mwezi wa 8.
sio hii ya 28 Mei.
Sasa ya 28, na juzi tumekuwa na mkutano. CS aliyekuja sasa, wao wanasahau kwamba yeye ni intellectual, ni mtu ana, yes, aliita federation zote.
Na mlikuwa Kasarani pale, walienda au wanajidai hao?
Sekretari huyo alikuja Mbote na mwenzake Facebook man na niyo anaitwa Matitu, walikuja lakini hawakupata nafasi ya kuongea. Lakini cha muhimu sana katika huu mkutano ni kwamba mimi nafurahi CS Amina aliweka uwazi kila kitu, tuyazungumzie pale kama familia ya michezo, na watu wakazungumza wakatoa roho zao.
Yaishe pale
Times ilikuwa kidogo, lakini tulizungumzia masuala mengi, na lile swala nyeti kabisa ambalo lilitokea ni kwamba ofisi ya registrar imemislead ofisi ya CS kwa sababu yeye anafanya kazi na akaadmit one ana mwaka 2019 unasikia ofisi haina wifi, hana transport, yeye atahudumia vipi 47 counties? Ile constitution yetu tulituma kwake, mpaka leo hajaisoma. Anadai kwamba akijibu swali langu alisema kwamba yeye amekataa election yetu kwa sababu constitution yetu hatija align na Sports Act, kitu ambacho tulifanya mwaka uliopita mwezi wa 8 tarehe 24 na tukapanga siku ya uchaguzi. Tukirudi tena Kasarani ni kwamba yale yaliyozungumzwa pale yalikuwa ni ya uwaziwazi, na Madam Amina aliona kile kinachokula, na mimi sasa hivi natayarisha paper kuonyesha mahali Sports Act iliwachia ile njia ya inawapeleka Kanaani, wakaenda kuliwa na mamba kula nako.
Ndondi.
Manake hatuwezi, federations haziwezi kujitoa katika yale matope ambayo yameingia sasa. Yule mtu anaenda pale kwa ofisi anapewa documents, nendo kari, hajulikani yeye ni nani, hajulikani kwa sababu kama sport ya ninio kuna watu trained. Watu wanaweza kuitumia kama militia group, kwa sababu wewe unachukua watoto unawatrain, unapeleka huku na huku na huku nje ya federation, mtu ambaye haumjui. Ile sababu kubwa ile ambayo inafaa kuwa mtu yote katika huu mchezo hawe yuko katika line chini ya BAK, kwa sababu hawa ni watu wako trained na watu wanaweza kuwa misuse kwa haraka sana.
Mwisho ukiwa hapa John Kameta, ilikuwa kwamba mlikutana na aliyekuwa waziri aliyeondoka Rashidi Echesa, mkaleta suluhisho la kudumu kwamba uchaguzi uje ufanyike.
Yes.
Nini tena kimeenda kombo hapa katikati?
Nafikia immediately usikia vitu vya kuchekesha. Manake mimi na ofisi yangu tulitengeza kalenda ya 2019. Ilivyotoka tu waziri anipigia simu akasema hiyo kalenda mpaka ulete watu wangu, wale watu walienda kufanya nao ligi huko ninio, huko Kakamega. Mkae chini mtengeze kalenda. Nikamwambia jukumu la kalenda ni la mtu mmoja tu katika feri. Hata mimi sina uwezo wa kutengeza kalenda. Kalenda inatengenezwa na competition secretary.
Hiyo ndio kazi yake.
Hiyo ndio kazi yake. Akashika watu mateka bana. Watu walikuwa wameshikwa mateka. Hata nikisema hivi ofisi ya ministry wanajua kile ninachozungumza. Wakachukua wale wafanyikazi wa serikali, akapigia wakubwa wao simu. Ikabidi wakutane, wakatengeza kalenda. Lakini walifanya under duress. Kwa sababu wakubwa wamepigiwa simu, wameambiwa na waziri kwamba inataka ifanyike hivi na hivi. Hawezi ku. Kwa hivyo hiyo kalenda walitengeza ni gush. Kalenda tumeitengeza ya 2019 ambayo imesainiwa na Competition Secretary Patrick Monti Waweru.
Sasa ile ligi inafanyika Nakuru, hii ligi yenyu iko wapi?
Ligi yetu katika kalenda yetu, ligi yetu ya kwanza itakuwa Mwingi.
Bado haijaanza.
Tarehe 23 haijaanza. Tumepatia mabondia nafasi ya kupumzika kutoka pale tulipokuwa na selection mpaka sasa, kwa sababu we care for boxers welfare.
Wajiandae vizuri, wapumue.
Boxing hata mbio unaona kwamba hauwezi kufanya championship kubwa leo na wiki ijayo ukafanya championship kubwa, lakini kuna muda wa kupumua.
Kuna muda wa kupumua.
Ndio tukasongeza mbele kalenda yetu kutoka tarehe 9 mpaka tarehe 11, tukaipeleka mpaka tarehe 23 hadi tarehe 25 tutakuwa Mwingi kwa mara ya kwanza. Ndugu yangu, mimi nafurahi kwamba kaunti ya Kitui ikiongozwa na Mheshimiwa Ngilu imepartner na sisi kwa huo mchezo. Manake hatuna sponsor siku hizi.
SportPesa hakurudi tangu ule wakati alipoondoka.
Hakurudi kwa sababu hizo zote zilizokuwa zimefanyika. Sasa Madam Ngilu kupitia kwa ministry yake ya sports ikiongozwa na Mheshimiwa Koki imesema kwamba itatupatia sponsorship, at least transport ya vijana kuja kule na kurudi, malazi na ambayo hiyo ndio kidogo inasumbua sana. Sasa kwa hiyo mimi nashukuru sana kwanza kabisa hiyo kaunti ya Kitui kuwa wamekubali kupata na sisi. Na mimi napiga magoti, naomba zile kaunti zingine ambazo tumepeleka michezo kwao, next itakuwa ni Nakuru. Naomba
Sasa pale inakofanyika hii ya kundi lingine, yenyu inakuja raundi ya pili.
ndio inaenda round ya pili pale, na itakuwa na officials wa Nakuru, coaches wa Nakuru.
Madison Square ama wapi pale?
Yes, pale ndio tutachezea ligi ya pili. Number 1 referee and judge in Kenya, Don King anatoka Nakuru, lakini leo hii hayuko katika huu mchezo. Rais wa chama cha ngumi cha Kenya John Kameta leo hii hayuko pale. Vice President, I mean, anaitwa nani, Secretary General wa BAK ambaye alichaguliwa na vyama vya vile affiliates wetu, Bwana Mung'ori hayuko pale, ambaye ni wa KDF. Monti Waweru ambaye ni competition secretary ambaye hana dispute, hakuna mtu mwingine anayedai kwamba yeye ni hayuko pale. Tulipokuwa Kasarani nikatoa mfano, nikauliza PS, sasa hivi tuna ofisi ya Ministry of Sports. Leo hii aliyefutwa Echesa, aliyefutwa na rais kwa hiyo ofisi, akodishe jumba pale Nation Center, aanze kusema kwamba yeye bado ni CS wa sports, na aanze kwa sababu pesa ziko, aanze kupea federations pesa. Kweli tusema kuna malumbano baina ya sports ministry, national government iache kusupport hiyo ministry kwa sababu mtu amesimama tu akasema kwamba mimi ni minister. Hilo ndio jambo linafanyika kwa BAK. BAK ina ofisi yake legitimate ambayo imekubaliwa na AIBA, IOC. Alafu leo hii locally, kwa sababu wizara ina watu wake pale pale around, wanamzingira yule madamu ambao wako na personal interest, wanakimbilia sana. Na Bwana Kaberia na Mkosoa alisema siku ile kwamba hivi karibuni federation nyingi zitakuwa suspended, waeke caretaker committee, ole wake, kwa sababu hiyo sio solution, haiwezi kuwa solution. Itakuwa tunatoka juu ya matope tunaelekea mahali pengine. Solution ni turudi nyuma, amwagizie huyo registrar mahali alipotea njia, arudi mpaka pale, Aite zile federations zilikuwa zina transit, achukue majina zao, awapatie certificate. Manake wale hakuna condition nyingine, ni ile ofisi ilikuwa ina exist. Awapatie certificates, awapatie 90 days wafanye elections, alafu zile counties ambazo zimekuwa registered wa apply affiliation kwa existing federation. Ni vizuri kwenda counties, lakini hatuwezi kuweka counties kama ule mfano tumeona kwa boxing. Mtu amepata pesa zake, hatujui amezitoa wapi, ameenda ameregister counties 17 hazina boxing. Sasa yeye register atajuaje hizi counting kuna boxing? Ana ujuzi gani wa kujua kule kuna boxing? Lazima hawapatie federation nafasi yake ya kuambia kwamba hapa ndio tulikuwa na watu wetu, hapa kulikuwa na watu wetu, hapa kuna watu wetu, hawa washakuwa registered na wamesha transit, basi tuanze wale wengine wa apply affiliation kwa the existing body. What is the hurry?
Hapo hapo ndo umegusia swala zima zuri, manake pia muda unasonga sana. Nataka utoe kauli yako ya mwisho kabisa iambatane kabisa kwamba uchaguzi utakapokuja, kwa sababu mwisho wa siku utakuwa na uchaguzi, bado uko katika mpango wa kusimama ama bado ulijiondoa kabisa?
Yes. Naam. Kabisa. Mimi nitasimama na niko na sababu zangu za kusimama. Unakumbuka tulicheza mchezo Kongowea, kijana wa polisi akapewa points ambazo hasikuwa zake, na council ikakasirika sana. Kenya nzima mlifanya headline, hata kama mngekuwa neno hiyo.
Kitafuta nitaipata.
Yes, Kenya nzima ililia, kwa nini huyo boxer amepokonywa points zake? Na tukafanya uchunguzi kama federation, tukafanya uamuzi kwamba referees and judges walipeana uamuzi sawa, lakini David Munue ambaye alikuwa ni acting secretary general wa BAK akachukua zile points akageuza ushindi, amepewa red akapeana blue, manake alikuwa ni police officer na ametoka kwake. Sasa hilo sababu nikapeana nafasi, nikasema mimi sitasimama, nikawapatia nafasi mbili, wakafanya wapi Thika, wakafanya novices. Ilikuwa ni chaotic chaos. Mtu wa polisi akishindwa anasemekana hajashindwa.
Ukaamua kurudi.
The worst ilifanyika hapa Charter Hall ambao ilikuwa ni next level. Wakafanya, kuna gazeti moja la hapa nchini ilipatia headline, kijana moja alicheza vizuri sana. Baadaye huyo kijana akageuziwa ushindi wake usiku. Kesho yake ikatangazwa kwamba yule bondia wa polisi. Nikasema siwezi kuacha nyumba ambayo ilikuwa na safi na wale wale watu walikuwa wamekuwa dismiss na wale walikuwa wamepatia kazi wamerudi tena mlango wa nyuma kuanza kuleta ule ule ufedhuli walikuwa wamefanya Kongowea. Mpaka nisimamishe BAK vizuri. Mimi niko tayari baada ya uchaguzi kila kitu imesimama vizuri, wale watu wamekuwa suspended, waeko ile kona walioko, mimi niko tayari hata kuondoka. Sina haja sana ya kuwa kwa BAK.
Hapo hapo John Kameta, asante sana kwa muda wako, ingawaje muda umesonga sana, lakini angalau ujumbe umefika, usio?
Shukran kabisa. Ujumbe umefika.
Shukrani sana. Nisome moja tu hapa, huyu anasema anaitwa Economist Job Kinuthia. Anasema John Kameta ameongea ukweli mtupu mbele ya umma ndani ya NTV sasa Mikiki Mikiki. Alafu ingine hapa anasema kwamba ni vizuri huu mchezo wa ngumi uandaliwe na watu ambao wameidhinishwa, manake isipokuwa hivyo mtu ataumia.
Yes.
Kauli yake huyu Faiza Gulamu ambaye amesikitika asilimia kubwa sana. Kwa sasa NTV sasa Mikiki Mikiki, meli yake inatua kidogo, kwa hiyo usiende mbali.